Mama Bikira Maria atuombee? Ziko imani ambazo zinaamini kwamba watakatifu walioondoka duniani wanaweza kutuombea. Hata na mimi nilipokuwa kwenye imani kule, nilipokuwa Mkatoliki, nilikuwa nasali Maria utuombee, Yosefu utuombee na kadhalika, kwa nikiamini kwamba watakatifu wale wanaweza kutuombea. Lakini swali, je, ni kweli ni halali kuhitaji watu waliokufa waweze kutuombea kama Bikira Maria naye aliyekufa? Je, ni halali na yeye aweze kutuombea kwa kisingizio cha kusema ni mama wake Yesu Kristo? Ni vizuri tufahamu imani yetu wa Kristo inapaswa ilandane na maneno kama mitume walikuwa wanasema. Wao walikuwa wakihubiri wanasema kama yanenavyo maandiko. Walikuwa hawahubiri hubiri tu, hawaropoki ropoki tu. Katika Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 3 mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko. Kila alichokuwa akifundisha alikuwa anasema kama yanenavyo maandiko. Watu hawa wanapotaka kuhalalisha hoja yao ya kusema Maria utuombee, hutumia andiko la Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka mstari wa 9. Yohana sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 9, pale ambapo Yesu ndio anaanza kutenda muujiza wa kwanza duniani. Alisema maneno haya, ndio hoji zao. Yohana sura ya 2 mstari wa 1. Na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya. Naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatindikia, mama Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia, yani saa yangu ya kutenda muujiza haijawadia. Mamaye akamwambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nziu 2-3. Yesu akamwambia, jalizeni mabalasi maji, nao akajaliza hata juu. Akamwambia, sasa tekeni mkapelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Yule mkuu wa meza alimuita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza uandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana ndipo ulete iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huo wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Hoja yao wanaitumia katika mstari wa 4. Yesu akamwambia, mstari wa 3 labda kuendelea, hata divai ilipoatikia, mama Yesu akamwambia hawana divai. Wanasema unaona, mama yake Yesu alimwambia Yesu, manake aliwaombea wale watu. Lakini hoja hii ni halali? Je, ni kweli? Na Biblia inasema tusitumie neno la Mungu isivyo halali. Hapa ni muhimu tufahamu, kumwombea mwingine duniani ni sahihi. Mtu unaweza kuleta maombi kwangu kaniambia, Bwana niombee kwa Mungu ukiwa hai. Kwa nini ukiwa hai? Biblia inasema mara baada ya kufa ni hukumu. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Huwezi kumwombea mwingine, unashughulika na ya kwako baada ya kufa. Waebrania sura ya 9 mstari wa 27. Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo huwezi kumwombea mwingine ukiwa umekufa, ukiwa hauko hai. Huyu Mariamu anawaombea hawa watu akiwa hai. Lakini sio hilo tu, jambo jingine la kujifunza katika mstari huu, tunaona Yesu anamkemea mama yake. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Mariamu anawadirect watu wamuombe wenyewe Yesu, sio awaombe.
Mstari wa 6. Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha kila mmoja, lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia. Yesu hamwambii Mariamu tena, anawaambia wenyewe watu. Kwa msingi huu peke yake, habari ya kumwomba Maria atuombee si sahihi kwa mujibu wa maandiko. Wewe ambaye unamwomba mtu ambaye amekufa, Biblia inasema inatukataza habari ya ibada za wafu. Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 10. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, yani kwa irizi, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. Mungu anakataza kuwaomba wafu, na Mariamu ni mfu kama wafu wengine vile vile, na Yosefu ni mfu kama mfu mwingine yeyote vile vile, na wengine wote. Aliye hai ni mmoja, Yesu Kristo, maana alifufuka akawa hai na yuko hai milele na milele. Ufunuo Yohana sura ya kwanza mstari wa 17. Huyu ni Yesu Kristo anajieleza mwenyewe. Nami nilipomwona, huyu ni Yohana anasema, nami nilipomwona nilianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, anasema nani? Yesu, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 18, na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Hatupaswi kumwomba mwanadamu aliyekufa, hata kama alikuwa mtakatifu kiasi gani. Hatupaswi kumwomba. Anayepaswa kumwomba ni mmoja tu, Mungu aliye hai. Kwa sababu hiyo, kumwomba mfu yote ni upotofu, kumwomba mtakatifu yote ni upotofu, na hakuna mbingu yoyote. Oh, ni mapokeo tuliyopokea, ni mapokeo ya giza na ni mafundisho ya wanadamu. Hatupaswi kufata mapokeo yaliyo nje ya maandiko. Mungu akubariki na asante kwa kunifuatilia.